Usicheze na spiritual cover. Usicheze na spiritual authority. Inaweza kusaidia hata kule hutaki kusaidika. Sema amen. Hallelujah. Na ndio nasemanga ya kwamba mimi hata kama kuna mambo, mimi siwezi cheza na mtu aliye juu yangu. Hata ile miaka nilikaa chini ya my bishop for 10 years, hakuna siku nilicheza na yeye. Amen. Hata wakati ile kwa Mungu ameniita nilimwambia, "Daddy, now you can release me. Nasikia Mungu amenituma maeneo." Na nikampea nafasi ya 6 months ya kwamba kama kuna mahali angetaka kutengeneza atengeneze, nisiweze kuleta shida kwa huduma. Amen. This is a wisdom. Na ili ya kwamba na ili ukienda utapata ufanisi. Sasa bora ya kwamba Elisha ameongea tu maneno machache. In fact hata ni kama wazimu. Na ndio wanaoga wakati ukianza kuona pastor akiongea kitu ni kama hiyo kitu haushiki, hamuko laini moja. Vitu zingine pastor anaweza ongea zinaweza kaa ujinga. Ni kama tulikuwa tunasema tunasukuma ukuta hapa. Mnakumbuka? Tunasema tunaenda na mtu anajenga gorofa pande hii, lakini tunasukuma hiyo ukuta, tunasema tutajengea Mungu hapa. Hii gorofa haitamalizika. Mungu mpe kiwanja mahali pengine. Wewe huoni hiyo ni kama kuchimba hii mahadaki iko hapa? Si ni kweli? Bwana asifiwe. Tunatembea huku tukisema Baba, tunasema kutakuwa na mabarabara. Baba, hii mji utakuwa mji na amani. In real sense inaweza onekana ni hawa watu ni wazimu. Wewe niambie wale waliona akina Jehoshaphat. Yaani upate pale kwa barabara hapa kando unaona president wanachimba mashimo na wanasema tumeambiwa na pastor. Wewe huoni hapa kuna kaujinga fulani? Si ni kweli? Mambo ya Mungu huwa inafuatwa na mambo inakaa utoto. Amen. Na ninaona watu wengi kile kimefanya wakose kusoga ni a lot of reasoning. Pastor akisema mimi nasikia Mungu atatupeleka hivi, anasema how? Ona hiyo kwa maswali mengi inaweza fanya ukwame. Mahali utaamuka hautafikia watu, utapata wako mbali. Na mtu anaamkaga kama amechelewa. Do you know ukirudi kwa usingizi kuamuka ni gumu. Nani hapa sasa jisikia 5:30 na akaamua by 6 niko chini. Ukavuruta blanketi vizuri na ukaenda haja ukajisaidia, ukakalia kitanda. Kitu ikakwambia wewe igiza tu miguu peke yake just for 20 minutes. Unaigizaga miguu. Baadaye kitu kinakwambia siweke mikono ndani kidogo, unaweka. Baadaye nasema ya kwamba wekelea tu sababu haujalala maana simu iko hapa. Vile unakamatagwa na unaanza kuota. Hiyo hata mimi sielewagwi. Utastuka unaangalia sana ya kwamba saa 3:45. Nyie hamjaijipata kwa hiyo kitu. Nani ashaijipata hapo ya kwamba uliamuka vizuri na masaa ilikuwa ni 6 na ukaamuka na ukaenda haja ukajisaidia? In fact kuna wengine hata mpaka wanaogaga. Hata anaoga anasema ya kwamba sasa ni kwa wacha tu nijipe that minute, 20 minutes. In fact unajipata sasa inabidi uoge tena. Unaamuka saa 3:30. Mpaka unasema ni uongo, si saa 3:30. Kwa hivyo kuchelewa, mtu anaamukaga kama amechelewa. So Biblia inasema ya kwamba hawa watu walichimba mashimo kwa barabara. It does not make sense. Lakini Mungu anafuata hiyo. Wakachimba mashimo, wakachimba mashimo, kukatoka maji. Kwa sababu ya kuchomwa, wanajua yule mfalme wa Moabu alidhania ya kwamba wameuana, sasa ni kuja kuchukua nyara. Alijileta kama kuku imemwagiwa mahindi. Akakuja akajipata ako katikati. Na hivyo ndivyo alipigwa akatoroka. And when they came to the camp of Israelites, the Israelites rose up and smote the Moabites. So they fled before them. But they went forward smiting them Moab even in their camp. Waliwafuata mpaka kwao. Angalia verse 25 hapa ndio ningetaka tujifundishe vizuri uone sasa. Nimalize na hii. And when they beat down the cities and on the every good piece of the land, cast every man his stone, and filled it, and they stopped all the wells of the water, and felled all the good trees. Only in Kiriath left they the stones thereof. Howbeit the slingers went about it and smote it. Verse 26. And when the king of Moab saw that the battle was so For him, he took with him 700 men who drew sword to break through even unto the kings of Edom, but they could not. Then he took his oldest son, who should have reigned in his stead, and offered him for a burnt offering upon the wall. And there was great indignation against Israel, and they departed from him and returned their own land. Mungu aliwapea ushindi. In fact, Biblia inasema ya kwamba Elisha walienda, in fact kwanza walienda na sadaka. Mtu akiwa na shida, unajua nimehudumu miaka mingi. Mtu akiwa na shida mpaka anakuulizaga, pastor, navaa kutoa nini? Na hana. Yeye anakuuliza, pastor, niambie, navaa kutoa dhabihu gani? Na ni vizuri. Sababu kuna mashida. Mimi kuna wakati nilikuwa na mashida nikaambia Mungu mahali imefika, I'll do something. Nilitoa dhabihu iko na uchungu sana. Na nikaamini ya kwamba yani ukiwa na shida, na ndio nataka kujua kila mwaka niwe ninatoa sacrifice. Maana wakati nilikuwa na shida sana, kuna mhubiri anaitwa Pastor, alikuwa anaitwa Mwaniki. Alihubiri, nilikuwa na shida kubwa sana ya huduma. Akahubiri na akasema ile hali amepitia, nikaanza kuona ni kama mimi. Mtu ashaiongea unajiona ndani yake. Niliona mhubiri Mwaniki nikaona exactly huyu ni mimi. Nikaona ni mimi. Mahali ambako sikuingia ni mahali aliiba ndizi ya jirani. Hapo ndio na sijafika hiyo kiwango ya kukata ndizi ya jirani. Lakini alikata ndizi ya jirani akiwa tu mtumishi wa Bwana. Sababu amelala njaa siku tatu. Na akipata kuhubiri anarudi anapata hiyo ndizi. Unaiona mahali ndizi inaiva vizuri na imeangalia kwenu kwa shamba. Akikuja anaipata. The following day anaipata. Siku ya tatu kitu kinamwambia hii ndizi iangalie vizuri. Sasa akiwa kwa nyumba saa 3:30, wakienda tena walale njaa, akasikia ile ndizi namna gani? Aliamua hiyo ndizi nitaiendea. Alienda mara ya kwanza akapita, mara ya pili akapanda, mara ya tatu alifanya pia akapanda. Akasema niliiba ndizi ya jirani. Mimi nikaona kuiba ndizi sijafika, lakini hizi vitu zingine, na sasa hizo Mungu amembariki. Sasa nikaona ya kwamba nilienda nikafagia zile pesa zote nilikuwa nimesave kwa bank. Kwa nimesave pesa na posta. Unajua wengine hamkupata posta nyinyi. Nitakuonyesha kitabu kao kalikuwa, nilikuwa nafikiria wewe hujaikuwa na ndoto za mambo baadaye zinaanguka. Nilikuwa na save every week. Every kananona. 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 Hata kitu kaniambia sasa ile shamba ulikuwa unatamani kununua ndio hii inakuja ununue. Lakini kalianza kuteremka. Toa ngiri 5, unatoa zingine 5. Nani ashaimaliza tu pesa twake hivyo? 5 5 5 5 5 5 ama 10 ka 10 ka 10. Na hauweki hiyo kitabu niko nayo kwa nyumba. Za mwisho nilifagia, nikarudi kwa ibada, ilikuwa town, kulikuwa kule maximum. Nikasema Jehova, kama Mwaniki alifika kiwango ya kuiba ndizi, na sasa nataka msaidie, ni mhubiri mkubwa, Jehova nisaidie. Na ninalia. So nakumbukaga hiyo sacrifice hata waleo nakumbuka hapa. Jehoshafatu alienda kwa Elisha na dhabihu. Lakini wakati victory ilifika waliachilia. Angalia hapa, mfalme yule alikuwa wanapiga, alipoona vile wameregea, alienda akainua dhabihu kubwa kuliko wao. Alienda akachinja mtoto, the first born, na hakuwa na kijana mwingine, akachinjia miungu yake. Hawakujua kuguard victory. Waliposhida na wakaona ya kwamba Mungu ametoa maji, hatukuona hata wakirudi kwa Elisha. Kuna mahali wameandikwa ati walipoona maji imetoka walirudi wakasema, mtu wa Mungu tumeona Jehova. Ambia jirani yako uwe na tabia ya kuzoea kurudi. Hata kama huwajibii mhubiri, uwe na tabia kuja kupiga magoti kwa madhabahu. Kusema hapa ndio Bwana nilipiga magoti nipate pesa ya form 1. Jehova amemaliza form 4 mtoto. Baba nimerudi. Amen. Hapa ndipo Bwana nililia nikiwa na jambo fulani. Unaonaga ninakuaga na vitu zangu, mikeka nimeweka pale. Hiyo mikeka nimetembea nayo miaka mingi. Ni ya kupigia magoti. Hata kuna mhubiri aliniambia, pastor, nataka unipe secret ya ministry. Nikamwambia, akaniambia nataka nijilete kanisani, unipe siri. Alipokuja nilimtolea zile mikeka, nikamwambia hii mikeka nimetembea nao muda mrefu. Hapa ndipo napigiaga magoti. Namlilia Bwana.
Na nikishida narudi hapa nalilia Bwana. Amen. Kuna wakati nakujaga hapa hata sikuji kuhubiri, nimekuja kushukuru Mungu. Nimekuja kumlilia Bwana. Hawa hawakugadi victory yao. Biblia inasema walipigwa wakarudi kule walikuwa wametoka. Mimi ningetaka tusiingie kwa kikosi ya kina Jehoshafatu. Tuwe watu tofauti na kanisa la Kenya na kanisa la Mlima wa Amani, na wewe na familia yako. Hata jioni ya leo mwende mkae chini, muangalie ni mambo mangapi uliombea sana na ilipotendeka ulichukulia ni kawaida. Hata kununua kitanda mpya wengine ilikuwa ni Jehova. Maana iliisha mpaka unaipigilia msumari, haifungiki na nuts. Nyinyi hamjaelewa hiyo lugha. Hasa haifungiki, unapiga nyundo literally. Ukiama mara mbili na pasuka katikati. Lakini baadaye Mungu akakuja. Ngai niokaga kanitha. Mungu huwa anakuja. Sema amina. Sema amen. Na mimi nilifundisha mpaka watoto wangu kuwa tunashukuru Bwana hata kwa mambo madogo. Amen. Namwambia Bwana, kumbuka tuliombea hili jambo. Jehova, tulikuaminia haya mambo. Kumbuka kuna wakati blanketi ziliisha, ulikuwa unajifunika miguu inatoka. Hey, nyinyi hamuelewi hiyo lugha. Yaani unajifunika lakini usiku unapata miguu ilipitia katikati. Kama umeoa, mnasubuana usiku unapata mama alienda na kablanketi. Mpaka mnapigana. Naambia basi ndukikale naguo basi basi kaa nayo. Mimi tushailala usiku nilifikiria ni bomu na ni kitanda imeenda pande hii na pande hii. Paragasha. Unajua umelala katikati usiku, huelewi nini imefanyika. Sasa hujui kama ni chini huko ama ni risasi mumepigwa ama ni nyumba imeanguka, kuna giza. Na ule mkoloni anakuambia uma ukarore, toka ukaangalie. Unajua ni kitanda imeanguka. Bao zimeenda huku zimegonga simiti, zingine zile zimeenda huko. Unajua mumelala hamuelewi nini inaendelea. Mnafikiria bado mko kwa kitanda. Juu ile sauti mumetoa pangaragasa. Unajua hata sufuria ziko tu hapa hapa. Unajua ziko hapa na karai na jagi. Na kulikuwa na vikombe kwa meza. Sasa mnafikiria ni milango imelipuliwa. Ndio baadaye nikafanya mkono hivi nikasikia simiti. Nikajua si tuko kwa floor. Nilimwambia vile vile tu huko usiondoke, tugojee asubuhi. Tunavaa kuwa tuna uigue nisema Jehova, we need to guard our victory. Ushindi kidogo, na kama hujazoea kukulinda ushindi kidogo, utavamiwa. Na wakati utavamiwa utashindwa, utashikilia wapi? Ngai yako hiyo hota ni monini, tembea na huo ushindi. Unasema sitanyang'anywa, sitapoteza. Haleluya. Na ndio Daudi alitembea akiambia Sauli, nilikuwaga nachunga kondoo, simba angekuja na muondoa. Alikuwa na guard that victory. Anasema huyo Mungu alinishindania kwa simba, hata kwa huyu Goliatho nitashinda. But we always abandon our victory. Hata kile Mungu amefanya, unashindaga the next battle through the victory you have in the hand. Shikilia ule ushindi uko nao mdogo, ili ule vita ziko mbele utasiambia Jehova, hapa alinisaidia, hapa Jehova alinisaidia, na sitarudishwa nyuma ya hapa. I'll go beyond here in the name of Jesus. Sema amen. Every wakati nimalize na hii ni ya kwamba nikiiza kuomba huwa nakumbusha Bwana, Jehova ulikuwaga na mimi kwa soko. Jehova nilihubiri na mdomo. Bwana ulikuwaga nami Murang'a. Miaka miwili nilihubiria viti tupu Mungu, na hukuniacha. Mungu ulikuwa na mimi Dandora. Unakuja na victory. Victory. Ukisema ya kwamba aliyenipigania hapa hata nirudisha huko tena. Maana adui huwa na mipango ya kukurudisha kule ulitolewa na Mungu. Hata hii Kenya kuna watu walikuja na makamera wakitaka kuona Kenya ikirudi 2007. Amen. Hawa kama wangeenda akina Jehoshafatu, Hapo hapo aseme ya kwamba Mungu umefanya mashimo makavu yatoe maji, hatutazuiliwa. Hao walisema ni kawaida. Bible inasema kwanza wakastareheka. And the king struck. Adui akachomoka, akatoa sacrifice. Akatoa dhabihu kubwa, akachinja mtoto milimani, wakapigwa. Shetani angetaka kukurudisha. Kufanya nini? Ukiangalia Biblia inasema Musa alikuwa anatoa wana Israeli Misri, na Farao anamwambia enda. Wakiwa tu wamefika kama Githurai, wanaona farasi, wanarudi. Every victory is supposed to be guarded. Na kuambia Farao, hautanifuata hapa. Ini muranyita. Unamwambia ushindi Mungu amenipea, sitauachilia kwa mikono yako, hautanirudisha. Ukiwa haukuwa naomba na umefunguliwa kisima ya maombi, usikubali kukauka tena. Amen. Endelea na kuomba, endelea na kuzama, endelea na kusema sitakaushwa, sitarudi vile nilikuanga. Watu wakiomba ninawaangalia tu. Unajua mimi zamani nilikuwa naangalia watu wakiomba, maana maombi yangu ilikuwa simple. Jehova nipe kazi, Jehova nipe kazi, Baba naomba kazi. Utaomba kazi masaa 3. So ikifika dakika 5 mimi niko hivi. Nasikia kiongozi wa ibada anasema bado tuende mbele za kwanza, akisema tuombee Kenya. Sasa nashindwa Kenya. Sasa inaombewa ya nini? Sibaka Turkana. Sasa hii ni mbali sana. Sikuwa naona, sasa nashindwa. Wacha afike aseme maombi personal ilikuwa inakuja mwisho. Anasema ya kwamba ningetaka tuende mbele za Bwana, tuweze kuombea mahitaji yetu, kama ni kazi, kama hauna inua mkono. Nilikuaga kwanza nainua yote mbili. Mimi akili zangu zilikuwa kazi, nipe kazi, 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 kazi. Ndio mtu mmoja alikuwa anatunyoa, ndiye akuja akatufundisha maombi. Literally he trained us on prayer. Akatufundisha jinsi ya kuomba. Akatufundisha kuomba, vile unaanzia kuomba, na akatuonyesha ukijua kuomba you can pray the whole night. Na akatufundisha jinsi ya roho wa maombi. Tukaanza kufundishwa. Tulikuwa kwa ushirika, anakujaga saa 7 anatufundisha. Anatuambia nataka kufundisha kuomba. Jambo la pili akatuambia kwamba akatufundisha be active in ministry. Akatuambia usikae kanisani mpaka anakusimamisha. Wewe simama. Kwani kanisani unafanyaga nini? Na kaaga chini. Anasema sasa weka pale. Ana make sure kila mtu kanisani kwao anafanya kitu. Maana alituambia if you are an idol in the church, you will be the target of the devil. Kabla shetani afikia wale wengine, huwa amemalizana na wale washirika tu, amekalia viti. Alituambiaga wanaitagwa Kayuria Digitho. Wewe uko hapo, kanisa ionekane iko na watu. Alituambia wewe hata ukikosa kukuja, shetani hata hajali. You have no impact in the church. Akatuambia lazima ukikosa kukuja kanisa unapigiwa simu na kiongozi. Yeye ndiye alituambia wewe unaendaga ushirika. Nikamwambia kwetu kanisani hakunaga ushirika. Akaniambia enda uanzie. Yeye ndiye alisukuma kuanzia ushirika kanisa kwetu. Na nindiriregeria muno ma ukona mũrũ ithe witũ ũcio. Nasikiaga ya kwamba alirudi Nyeri nyumbani. Hakuagi Nairobi. Nasikiaga tu siku moja nitashukuru. Maana alikuwa ananihubiria nikiwa mtu amepotea. Na alikuwa ananihubiria akininyoa taguo ngũnjiri. Na alitufuata akatufundisha kuomba, akatufundisha kutumikia Mungu. Akatuambia afadhali ukae kanisa ya watu 20, lakini all of you, you are active. Akatuambia usiende kujificha ya kanisa ya watu wengi, uko hapa umepotelea. Akatuambia shetani watu kama nyie na wangawanga. Sasa mimi nikikumbuka kanisa yetu ilikuwa inajaa mpaka kwa dirisha, nikaona mimi ni mmoja. Na kutoka hapo nika grow, nika grow. Brethren, ningetaka tusimame mbele za Bwana dakika kama 5. Tumwambie Bwana, ile victory Mungu amepeana kwa taifa la Kenya. Usione kama Kenya ni kubwa. Wewe ndiye Kenya. In fact, tulikuwa tumemwambia Mungu, si mnakumbuka tukisema tutakuja Thanksgiving. There will be life after tarehe 9. Amen. Hallelujah. Tulisema kuna ibada. Sunday tulishukuru. Sunday tutakuwa na ibada ya celebration. Amen. Kushangilia Bwana na kusema ameweza Bwana. Anaweza mwana wa Mungu. Na kama taifa limeomba, mkubwa na mdogo. Kama kuna wakati Kenya iliomba, tuseme ukweli. Ni Na sasa inajulikana Kenya ni taifa la nini? So we can trust. Kama Kenya hata wakubwa wanaweza amini maombi na waombe na wafuge. Who are you? You cannot continue supporting your victory with prayer. Na vile mtu ako na shida, nilikuja kugundua ndiye anakuaga ameregea kuamini Mungu. Sababu unaona kwamba vile ambavyo uko committed hata kanisani ndio unajiombeaga, maana unafanyaga mahesabu. Sasa nikikuwa sikuji church nitakuwa na ndio unajua kuna mtu hata kama hakuji kanisa hata majirani hawamuulizi, maana mara mingi hata haenda. Yeah. Lakini kuna mtu ukikosa kwenda Sunday moja, utasikia mama wa duka amekuuliza, kwa nini hukwenda church? Wacha mama wa duka, majirani. Paka utaulizwa mpaka na watu wa pikipiki. Leo haukuwa ibada. Hata itabidi sasa ujifungie. Na hiyo ndio baraka ilinisaidia, sababu nilijua nikikosa kwenda kanisa hata majirani watauliza what is happening here. Amen. Sema amina. Fight your victory. Mahali Mungu amekuweka hata kwa huduma. Sema hapa sitang'olewa. Sema sitang'olewa. Amen. Na ukatae kuwa mshirika mzuri. Don't be a good member in the church. Kuwa mtu ambaye hata wakati haujakuja kanisa watu wanauliza na sasa fulani na sasa hayuko, tutafanya namna gani? Unaambiwa si fulani amsimamie. Uliza jirani yako, ukikosa ukuja kanisa Sunday, unaona kama kuna pengo itaachwa. Ogeni mtu na mwingine, muulize ukikosa ukuja Sunday, will you be a vacuum? Eh? Usimjibu. Hiyo ninafanya sasa ya kwamba ati jemu sasa hata kama ukuji hata hatukumbuki. Eh? Kuna dada nilimuuliza ya kwamba na sasa Sunday dada hukukuja. Mtu mwingine akaniambia sio Sunday, huu mwaka hajakuja. Tuko mwezi wa 4. Mimi nafikiria ni saa. Mwingine ananiambia huu mwaka mzima hajafanya nini? Na nikamuuliza ni nini, akasema hata mimi sijui. Hiyo ndio ni kunyang'anywa victory yako. Shetani angetaka akurudishe mahali ulitolewa na Mungu. Na usingojee ushindi mkubwa. It is from glory to glory. Hata Mungu akifanya makubwa huwa anaenda pole pole. Kuna wakati ningeenda Katoroni kufuga nipate ka amplifier. Na Mungu hakuniletea vyombo zimetoshana na gari. Nilipata ka amplifier, nilikuwa na kafuga hapa kama kabag. Nilitengenezwa na kaweka kwa kabag na hangi hapa. Na kahangi hapo na kabetri kengine hapa na hapo sasa ndani nimeweka ka microphone na niko stage. Nimeenda kwa ibada. Niko full. Nikikaweka hapa na kashikanisha na betri hapa, nasema haleluya. Na Mungu alikuja. Kuna wakati nilivuka kwa sababu ya keyboard. Amen. Saizi namtegemea Mungu kwa sababu ya vyombo vya kwenda kwa viwanja kubwa. Sema amen. Na huyo Mungu alinipea microphone. Nasema ya kwamba hata kubalia nirudi kuomba microphone. Amen. My victory is preserved. Sema amen. Ushindi wangu umelindwa. Nilifunga Mungu anipee baiskeli. I fasted. Na Mungu akakuja akanipea Tiger. Tiger bicycle ile kubwa. Nikamwambia Mungu na kuomba na ikuje na kereti kubwa, na nikapewa na mtu alikuwa anaitwa Fuana, akanipea kereti ya kufugia hapo nyuma mahali pa kuwekaga darama tukienda ibada. Haleluya. Yule Mungu alinisaidia nikahubiri na baiskeli. Hata kubalia nirudi kwa baiskeli. Sitanyang'anywa my victory wapendwa. Ataniingiza kwa maroli. Sema amina. Sema Bwana Yesu, my victory will not be taken in the name of Jesus. Oh God, my victory in the name of Jesus. Unasema hapana, nakataa kunyang'anywa ushindi. Sema nimekataa kunyang'anywa hata ushuhuda wangu. Shetani anafuata, ataona okay, siku hizi uko na nguo kadhaa. Sasa kazi yake ni kumake sure akurudisha kupewa nguo. Hey, hapana. Unakataa, unasema niĩ mũtiranjokia kũheo nguo. Sitarudishwa hiyo. Mimi sitarudishwa kuhubiri na baiskeli. Nimekataa. Sema nimekataa Kunyang'anywa ushindi. Amina. Unakataa kabisa, unapigania ushindi wako, unasema hapana, hiyo mimi hamutanirudisha, mimi sitarudishwa. Musa alirudishwa mara 9 na Farao, akienda anaendewa, anarudishwa zero. Akienda ambiwa kwamba enda na usiende mbali. Soma Exodus mlango wa 8. Alimwambia basi Musa, enda lakini uende na usiende mbali. Kuna mapepo ingetaka uende, lakini uende mahali zitakuendea. Si ukatae katika jina la Yesu. Useme nikichomoka, sema wakati huu. Inua mkono, sema wakati huu nikichomoka mahali nitaenda sitarudishwa, in the name of Jesus. Kama ni biashara, enda, enda kabisa, mpaka uambiage watu wewe ni mwanabiashara kama Wagoko. Hata ukiongea unaambia watu nilianzia hapa, nilianzia hapa. Si kupeleka uko na kaduka unarudi tena kwa kibanda. Tunakataa katika jina la Yesu. Sema nimekataa hiyo. Pana, nimekataa, nimekataa na nimekataa. My victory will be preserved. Leo nimeangalia picha kwa ofisi mpaka nikaambia Mungu, wewe ulinitoa hapa, usikubali nirudishwe. Nikaona hiyo suti nimevaa, suti na tai na kila kitu, nilikuwa nimenunuliwa na mtu. Na hakununuliwa kwa sababu ya kunibariki, ni vile aliona nimeishiwa. Akaona hapana, pastor akienda hivi itakuwa ni shame. Sasa nikaambia Mungu, sitaki kurudishwa hiyo kiwango ya kununuliwa suti sababu nimeishiwa. Nataka mtu akinibariki, ananibariki kutafuta nafasi ya kubarikiwa, si kunihurumia, si kwa sababu ameona nimeishiwa. Sasa wacha tufanye kitu pastor asiaibike. Awe ananiuliza nikinunua ni vibaya pastor? Namwambia goja kidogo. Sema nimekataa kurudishwa kule nilikuwa. Musa alirudishwa, lakini Biblia inasema Mungu akaambia Musa, lakini mara hii ukitoka hautarudi. Naomba ifanyike hivyo katika jina la Yesu. We are guarding our victory. Amani hiyo wapendwa haipunguki. Hatutarudi kwa nyumba, tunaenda kwa crusade, tunaenda kwa missions. Simama na miguu yako dakika kama mbili, umwambie Bwana, nimekataa kunyang'anywa ushindi. Nikifika mahali kuna victory, baadaye ninanyang'anywa. Guard your victory. Ukianza kutembea kwego amegosha ukagia zero. Unaona pepo inaingia either kwa watoto, either kwa mume wako. Unaona vile hivi ndivyo anaanzianga. Akianzia hivi tunarudi, unaangalia doa inafika mahali inasimama, lakini ikiwa inaendelea inarudishwa tena zero, mpaka wanasema tunasubuanaga mwezi wa 7. Si ukatae kunyang'anywa ushindi. Sema nimekataa. Biblia inasema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Bwana ni wa kung'ang'ana. Siku ya leo ni siku ya kuomba. It is a new prayer. Ni siku ya kupigana miereka. Ombea familia yako, ombea watoto wako, ombea maisha yako ya kiroho. Sema nimekataa kurudishwa kuwa mshirika wa kawaida. Mimi Mungu umenitoa, umeniondoa kwa kawaida. Kwena hado Ngai ondutite. Kuna mahali Bwana umenitoa, kama vile ametoa Kenya katika saiko ya damu. Kenya haitarudi, Kenya haitauana. Hiyo tumeondoka. This is our eternal victory in Christ Jesus. Tunaombea the 47 counties, tunaombea county 47, hakuna hata moja itakatakatana. Hatutaona moto ikiwaka Kenya. Let us pray, let us pray in the name of the Lord. Yule adui huwa anatunyang'anya ushindi, anagojeaga tutoke.